Best Comedy Challenge.
Tupo njiani na tafakari uwepo wa Bwana, yule baba akapokea simu. Simu yake ikaita akapokea. Kumbuka yupo spidi 120. Na akashapokea simu hapo. Kwa hiyo anaendesha na mkono mmoja. Mjomba. Ehe, mjomba sikia. Mjomba, kila siku mimi naambia, dharau mimi sipendi. Na msinitishe katika hii dunia. Kwanza mimi kufa siogopi. Na hapa nilipo naweza nikaingia hata kwenye lori nikafa tu. Na nikifa msinitafute, nitazikwa hata na manispaa. Nipo nyuma namwangalia yule baba, nikamwambia, blaza, kaka homeboy. Homeboy mimi nimefika. Ungeniacha hapo mbele. Sasa kumbe ndo nikaa nimeharibu. Akaacha kuendesha pikipiki, akanigeukia. Dogo, nataka kusemaje sasa? Kwamba mimi mshamba, si ndio? Yaani idaa mimi sijui. Hapa dogo tupo Mlimani City. Basi baba, endelea kuendesha pikipiki. Basi baba, basi. Kwa sababu nilikuwa naendelea kumvuruga. Na kuna baadhi ya kazi jamani natakiwa tuangalie. Kazi kama ya bodaboda. Mimi mwenyewe nakumbuka mwaka 2019 ni mwaka ambao nilimaliza chuo. Na ni mwaka ambao ulikuwa ni mgumu sana kwangu kwa sababu michongo ilikuwa mtaani hamna. Akajitokeza baba msamaria mwema tu, dogo, unajua kuendesha bodaboda? Nikamwambia ndio najua. Sijawahi kuendesha bodaboda. Na ila nina idea tu kichwani kwamba bodaboda utaka kuendesha mwanangu, unakanyaga mafuta afu unashika clutch. Afu ile clutch unaiachia taratibu. Stori za mtaani hizo kwamba mwanangu bodaboda ushaondoka tu umeweza. Yaani asikudanganye mtu. Nikampakia abiria wangu wa kwanza. Mule mule tu nikakanyaga mafuta fresh, kaachia clutch taratibu, tukaondoka. Tupo njiani yule mama akaniambia, baba, huoni hilo basi nyuma linakuja kwa kasi? Ungemwashia basi hata indicator umuonyeshe unaenda wapi. Indicator. Indicator ndo nini? Sema nikasema sio kinyonge. Nikisema nikionekana sijui atanzalau. Nikaacha kuendesha boda boda, nikamgeukia yule mama. Kwa maana nataka kusemaje yani? Kwamba mimi mshamba. Yaani mimi unanielekeza kuendesha boda boda, si ndio? Mimi na wewe nani dereva? Basi baba endelea kuendesha basi baba. Na usinitishe. Afu chunga sana mtu anafanya kazi ambayo hajasomea. Kwanza nimetoka chuo na uchungu nimepoteza ada. Afu na uchungu ajira hamna, naendesha bodaboda. Kwa hasira zangu zote zilisha kwa yule mama. Kwa maana nataka kusemaje yani? Sema mimi usinitishe. Usinione hivi mimi nimesoma. Na GPA 4.5 mimi. Sema ndio hivyo tu. Kufaulu kwenyewe ndio hivyo, mtihani ulivuja. Lakini nilifaulu. Baada ya hapo sikumbuki nini kilichotokea, lakini nakumbuka habari zetu zote zilipostiwa kila mtandao wa kijamii. Instagram mpaka Facebook. Chunga sana habari imepostiwa Facebook. Na Facebook, unajua Facebook sio naionaje? Facebook ni mtandao fulani hivi wa kijanja sana. Ila watu wana mentality kwamba Facebook ni mtandao wa kishamba. Let me tell you something. Facebook ni mtandao wa kijanja. Ila watumiaji wa Facebook ndio wanafanya mtandao wa Facebook uonekane wa kishamba. Kwa sababu juzi kati nimepost picha Facebook, alipotokea yule baba tumesoma naye kitambo huko shule ya msingi, akaanza kucomment. Yaani yule jamaa alikuwa hajui matumizi ya comment wala inbox. Kaandika pale comment oi. Na mimi nikaandika oi. Oi wapi hiyo? Nikaandika dizim. Ah, oi umepotea? Akasema ndio. Na najaribu kumjibu kwa kifupi ili asiendelee kwa sababu najua pale tuko public. Oh, hivi unakumbuka mjomba wako yule Masumbuko alienda jela kwa kesi ya bangi? Nikamwandikia ndio nakumbuka. Sema una bahati ulienda da mapema mwanangu. Unajua nawe ungeenda jela mwanangu. Blaza, ungekuja tuchati inbox. Alafu ule demu wako bwana ameolewa huku. Blaza, njoo tuchati inbox. Sasa nikamwacha aendelee kucomment. Akaja mwingine ambaye anajuana akaanza kunijibia mimi comment. Oh, demu yupi huyo? Kwamba comment zikaendelea. Yule mwenye manyunyu makubwa mwanangu. Sasa unajua watu wanatumia Facebook hawa. Yaani wanatufanya tunakuwa katika wakati mgumu sana. Na katika maisha yako kama unajiona una wakati mgumu, unapitia hali ngumu, naomba ukae hata dakika 5 kunifikiria mimi ambaye nilikuwa na chat na girlfriend wangu. Ile message baada ya kwenda kwa girlfriend wangu ukaenda kwa baba. Na ile message ikaenda sema kwamba mrembo, Njoo nikupe utamu. Oya, naangalia delivery report imeenda kwa baba. Nikajua sasa hapa nimeisha. Nikaa nasikilizia sasa, mimi na mzee tunaviziana. Yaani tulivyokuwa tunaviziana na mzee ni kama vile mtu ameingia chooni ile pap ghafla, afu kakuta kuna mtu. Yale maongezi yani ni maongezi fulani vya kushtukiza kwamba hey, oh, hey, kuna mtu. Ah. Kuna mtu. Oya, mzee wangu, kilichonishangaza ni kwamba baba hata kuniuliza yule baba kwamba imekuwaje, mbona umekuwa na tabia hizi. Mzee kapiga kimya. Wiki nzima hapa katikati tunaviziana tu. Shikamoo, shikamoo, tunaviziana. Sasa kilichonishangaza ni kwamba mzee wangu ndo kwanza ukarimu ulikuwa unazidi. Yaani tupo sebuleni tunakula, mzee ananichangamkia kichizi. Dominic, okota nyama mwanangu. Mama Domi, si ndio mnasaga juisi ya parachichi? Mpe mtoto. Watoto natakiwa wale. Let me tell you something. Babangu kuna siku moja sasa nikaa nafikiria au mzee message hajaiona ni? Siku moja kaacha simu mezani mzee na password yake naijua, kwa hiyo nikatoa password. Kucheki hivi kweli message imefika. Na ile message kumbe alijibu. Ila inaonekana aliishiwa message kwa sababu haikufika kwangu, ilifeli. Na message kana nasema kwamba hivi, nasubiri mamako alale, uje unionyeshe huo utamu, umbwa wewe. Na mzee wangu nilichogundua kwa nini hakuniadhibu ni kwamba mzee wangu alikuwa anafanya research. Research ya utamu. Huyu mtoto utamu anaupeleka wapi? Na mimi mwenyewe nafanya research, sio kwamba mimi research sifanyi. Mimi mwenyewe nafanya research na kuna research za aina nyingi. Moja ya research ambazo mimi nishawahi kufanya, nimefanya research, nimekaa chini nikakubaliana na wasayansi wenzangu, tukakubaliana kwamba kumbe bangi haina madhara. Na nimeprove kwa sababu nimekaa na wanasayansi. Unajua bangi haina madhara, ila inategemea na kichwa chako. Kama wewe unakunywa pombe alafu asubuhi watu wanaanza kuhadithia matukio yako, da mwanangu jana ulimtukana baba mkwe. Yeah. Oya jana ilikuwa hivi, wewe hufai kuvuta bangi. Na mwanangu mmoja hivi anaitwa The Smoker. Give it up for Smoker. Oya, sitamtaja jina kwa sababu ni sio vizuri. Kwa mwanangu Msosa nikaa nimekaa naye hivi. Mimi sijawahi kuvuta bangi. Lakini mwanangu Msosa yupo nakula bangi moja moja. Wewe unajua mwanangu chali yangu nasikia nini chali yangu? Fresh fresh story story. Sasa kumbe ile bangi anayovuta inaniingia na mimi. Yaani ule moshi na mimi unanipitia. Na wanasema kwamba mtu anayevuta bangi, wewe ukivuta ule moshi wake kama uvuti, madhara yake ni mara tatu yake. Kwa hiyo automatically tumemaliza kupiga story na mwanangu The Smoker nini? Mida ya kurudi nyumbani sasa imefika. Sasa nilichokuja kugundua kumbe ile bangi haikuingia sehemu yoyote ya mwili, ila ilienda machoni. Kwa sababu vitu nilivyokuwa naviona nikawa naona vice versa. Yaani mimi mtu mzima namuona mtoto, mtoto namuona mtu mzima. Kwa hiyo nikawa natembea njiani watoto nawasalimia, shikamoo. Nimefika pale nyumbani nimemkuta mzee wangu amekaa pale sebuleni anaangalia taarifa habari. Bangi kaniambia kwamba oya, huyu ni mwanao wa kwanza. Na wewe ndo baba mwenye nyumba. Na hapa ni kwako. Oya, nimeingia pale nikamcheki mzee. Oya, taarifa habari mwisho saa 3. Alafu unajua umekuwa. Babangu hakujibu chochote kwa sababu alishikwa na bumbuazi. Na kuna tofauti kati ya bumbuazi na butwa. Butwa, mtu anashikwa na butwa afu anaweza akakujibu. Lakini bumbuazi, mdomo wazi, macho, kichwa, kila kitu yani. Hilo ndo bumbuazi. Yaani mzee wangu alishikwa na bumbuazi. Nikamwambia naingia chumbani.
Nikikukuta hapa. Nikaingia chumbani kwangu ambapo bangi inaniambia kwamba huku ni chumbani kwako, ambako ni chumbani kwa baba. Bangi inaniambia huku ni chumbani kwako. Baada ya kuingia chumbani kwangu sikumbuki kilichotokea. Ila mara mwisho nakumbuka niliamka, yani upande wa mbavu huku zinauma, sijui nilala vibaya. Na nilipoamka mtu wangu wa kwanza kumuona alikuwa ni mama yangu. Nilipomwangalia mama nikamuita mama. Mama akawaambia majirani, mmeona anajitambua, amejua kumi ni mama yake. Mama please. Kumbe bangi ndio ikawa inaishaishia kichwani. Naomba niambie ukweli mama, nimejifungua mtoto gani? Na hapo nilikuwa hospitalini. By professional nimesoma medicine. I am a medical personnel. Na I'm a medical person in the branch of pharmacist. So I'm a pharmacist, nauza duka la dawa. Na wateja wangu mimi ambao nafanya nao kazi, ambao wanakuja kununua dawa kwangu ni wabishi kichizi. Yaani mtu anaweza akaja, oh, nipatie dawa malaria dogo. Malaria umepataje ndugu yangu? Umepima? Dogo, malaria yangu naijua, inaanziaga miguuni, alafu inapanda juu. Oh, sasa nikaja kugundua kumbe nimesoma miaka mitatu yote sijajua kumbe kila mtu ana malaria yake. Kama unaweza ukampima mtu. Da, mwanangu nimekuta na malaria ya Mbosso, umeipata wapi? Oh, wateja wangu mimi ni wabishi. Wanaume. Wanaume. Nadhani hapo tutaelewana. Kuna dawa fulani hivi zinatumika katika masuala ya mambo yetu yale kujiboost. Zipo naziuza na nina wateja wengi. Kuna mwamba mmoja amekuja pale anahema, oh dogo, yeah. Nipatie dawa, nipatie dawa dogo, nina show. Ah, una show? Yeah. Sasa chukua bro. Hichi kidonge kimoja, wewe uzito wako ni mdogo. Kwa hiyo hichi wewe utakata robo. Utakata msalaba hivi unapata robo, gramu 25 unatakiwa umeze. Kwa uzito wako wewe ninavyouona. Dogo acha ujinga, nipatie vidonge vinne. Mimi kama homeboy nikampa. Baada ya kumpa zile dawa, mimi sikumbuki kilichotokea. Ila nakumbuka asubuhi yake mtu ananipigia simu. Halo, mtaalam. Niambie. Hivi kwanza nikwambie mtaalam, yule demu bwana hajaja. Kwa hiyo mimi nifanyeje? Mtaalam nisaidie. Nikusaidie nini? Nataka nije mimi au? Naitwa Domi.
The best comedy challenge.
Give it up for Domi. Ladies and gentlemen, hatuna comment yoyote zaidi ya kumuita the next performer, the next Madevu baby.
Good evening, ladies and gentlemen. You good? All of us tungekuwa tumeshakufa au tumetekwa au kuna vita tunakimbia porini, lakini Mungu ni mwema, sisi tuko na tunaweza kufanya hichi tunachokifanya. So, glory to God. Mimi ni mwalimu na nina deni kwa taifa, na leo nitafanya kufundisha. Gari nalitaka, lakini kuna watu tangu nimetokea nasikia jamani, yani huyu mbaba na yeye anataka kuja kugombania na vijana. Mimi sio mbaba, mbaba ni babu yako. Mimi ni bebi wa mtu mahali fulani. So ladies, call me Madevu baby. Come on, do it again. You can do it better. Call me Madevu baby.
The best comedy challenge.